Yaani kirahisi rahisi tu ungekuwa unajua alokuwa ananifanyia huyu, wewe mzee hapa sasa hivi ungeshatoka na panga ndani ukamfukuza. Mzee alonifanyia mimi nimemkuta anatembea na mtu wangu mimi, nimewakuta wamesimama njiani wanakisiana, alafu leo hii anakuja kumjaza jaza huyu mimba, alafu anakuja hapa anajitambulisha tambulisha shemeji. Sasa si bora hii mimba itolewe tu. Sasa wewe una kazi ya kuniita kila siku, oh, kichwa cha familia changu, sijui kichwa cha nini. Sasa hapa kuna kichwa cha familia ama utopolo tu, ama ujinga tu? Sikia, kama nisiposikilizwa mawazo yangu mimi kuanzia leo najiondoa, sitoitwa tena Ndusu Makoti wala wewe sitokutambua kama baba yangu. Mzee ndo unamaliza hivyo. Na huyu akiendelea kukaa hapa na hii mimba yake, labda kama mimi sikuzaliwa nyumba hii, ndo ninachokwambia mzee, huyu hawezi kuwa shemeji yangu na hii mimba itatoka, iwe na isiwe.
Usijolijua ni usiku wa giza.
Hakuna chagiza lolote hapa. Wewe unataka kumtetea tu huyu. Wewe hujui tu mimi ninavyoumia, afu unataka useme usiku wa giza. Kuna usiku wa giza hapa? Hapa mchana useme usiku wa giza.
Sio kwamba napenda kumtetea. Ni kwamba huyu ni mwanangu.
Eh?
Ni kaka yenu kabisa huyu.
Wewe mzee acha masiara bwana, kaka yake nani? Yaani wewe babangu mimi? Au nataka mninyime mtoto tukistahili sasa mnatumia gia tu za kunyima mtoto jamani eh?
Mama yako sio Hadija?
Mamangu mimi? Hadija ya Hadija Msobongwe.
Sasa aliwahi kukuonyesha baba yako?
Hajawahi.
Baba yako ni mimi Makoti. Baba yako ni mimi. Sema tu kwamba sikuwahi kumfuata kumleta kwa ajili ya maisha. Maisha yalikuwa yananipiga. Nyie wote wawili tu mlikuwa mnani, yani nilikuwa nazebeteka kweli kutafuta, lakini nimewalea lakini kwa shida mno. Baada ya kifo cha mama yake nikashindwa hata hivyo kukumfuata. Ningemleta hapa lakini maisha jinsi yalivyokuwa. Jamani, nawaambieni kuanzia leo huyo ni kaka yenu.
Kama huyu kaka yetu kweli kama unavyosema. Sasa huyu mtoto atakayezaliwa humu atakuwa atanihitaje mimi? Ama huyu mtoto tutamtambulishaje? Mtu unatembea naye unasema huyu kazaa na dada yangu, sijui kazaa na kaka. Si unakuja kuzaa watoto wenye ubongo tumboni. Unakuja kuzaa watoto wanakuwa na makalio makubwa. Unakuja kuzaa watoto wanakuwa na vichwa vikubwa. Yaani sasa hapa kunapoelekea hapa ni kuaibishana.
Yaani samani shemeji mdogo wangu. Yaani kwamba samani kwa sababu mmeongea nilikuwa nawasikiliza hapa. Hii bado akili yangu na mashauri yangu ya moyo wangu bado kuna vitu kama vinagongana, social distance yani. Bado navifikiria vijakaa sawa, vijakaa level. Hili ina maana mimi nimetembea na
dada yako.
Alafu wewe ndo babangu mimi sasa.
Wote nyie.
Yaani wewe ngoja kwanza. Yaani wewe sura yako hiyo ndo babangu mimi mzazi. Ndio maana yake.
Ndio.
Kwamba wewe ndo umenizaa mimi. Jamani mimi ulimwengu huu kweli kabisa. Usalama wangu wote na wewe moyo wangu wote kweli. Babangu mimi ndo huyu jamani. Babangu kabisa mimi huyu jamani. Alafu kweli kwa sababu yani katika historia kipindi mama aliniambia kabisa, mwanangu wewe hauna baba lakini baba yako yupo. Umeona? Na ukitaka kumjua baba yako kuna siku ukikutana na mzee ambaye umuelewi, niangalie sura yake vizuri. Kwa sababu siku yetu tuko shambani, mama akaanza kunionyesha ng'ombe, akaniambia umeona hizi ng'ombe sura zake. Ukikutana na mzee anafanana hizi ng'ombe sura mbovu mbovu, ndio huyo ndo baba yako. Na kweli wewe baba yangu, wewe baba yangu mimi wewe. Wewe baba yangu kabisa. Wewe sura hiyo. Umeona sura hiyo? Sura mbovu kabisa baba yangu mimi wewe. Kweli mdogo wangu mimi baba yangu huyu. Umeona? Na hata wewe kipindi chetu tunakutana mimi nakuzingua, sio kama nilikuwa kuzingua makusudi. Umeelewa? Kwa sababu nilivyokuwa nikikuangalia kwa kabisa sura yako, maana kama vile inakuja kama nani? Kama dada yako. Umeona? Kwa wewe baba yangu wewe. Wewe baba yangu mimi. Jamani baba yangu mbaya.
Hapa nataka nikueleze jambo. Bwana wewe, ulichokifanya huyu, wewe ulikubali huyu kijana huyu akupe mimba, akubebeshe mimba. Ukiangalia kwanza muhuni muhuni, nywele zingine huku nyeusi huku za njano.
Sasa baba, sasa mbona unamponda ponda hivyo? Sasa mbona wewe, mimi si nilimpenda hivyo hivyo tu. Japo nilikuwa sijui, lakini nilimpenda hivyo hivyo na nywele zake ndo nilizipenda.
Sawa, kama umempenda hivyo hivyo, lakini huyo mtoto ni mtoto wangu. Sawa, sikatai, lakini ni kwa nini wewe ungeangalia vijana wenye hela?
Atakusaidia hata matatizo mengine. Sasa huyu unamwona jinsi anavyotembea.
Jamani, lakini si mtoto wako yule baba jamani, ni mtoto wako lakini mbona msema sema hivyo saa mbona?
Eh? Ni mtoto wangu lakini mama yake analana.
Hey!
Sawa? Analana. Siku tu ya kumweka mimba mama yake nilipata ajali ya bodaboda, mguu ulivunjika.
Toba.
Siku tena ya kwenda kuzaliwa wewe, niliibiwa hela zangu zote.
Siku ya kuzaliwa mimi.
Kuzaliwa yeye yule mtoto, sio wewe.
Ah.
Sawa.
Sasa wewe laana za mama yake kwani zinahusika nini? Wewe si mtoto wako, wewe si unamkubali tu hivyo hivyo bwana. Mimi baba, mimi usinichanganye bana. Ah.
Sasa ndio laana hiyo wewe. Sasa mama yake hata wakati anakufa sikuenda, hata mtoto huyu nilishindwa kumfuata kwa sababu ya laana ya mama yake.
Kwa sababu wewe uko unataka nini sasa? Ni laana za mama yake sijui nani nani nani, unataka nini sasa?
Najua unanielewa kwamba hii mimba sasa nitaka mimi tu itoe.
Hey! We! Sasa mbona uitoa mimba? Sasa mbona?
Tutamleta daktari, atakuja na mabomba aichomoe. Sasa nakueleza, daktari atakuja hapa, nimeshampanga nakuja, inachomolewa hapa, tuende hospitali.
Hey. Ah, baba usinichanganye baba. Hapa hakuna mimba inayotolewa wala mwenzie na mimba. Mimba nimebeba mimi na wewe hayakuhusu. Nilimpenda hivyo hivyo japokuwa na laana, nilimpenda hivyo hivyo, atakuwa kaka baba, atakuwa kaka mume. Hivyo hivyo nimekubali.
We, laana itakugeukia wewe, mimi simo sasa.
Sawa.
Mimi pale nitakuwa simo, laana itakugeukia wewe.
Sawa. Nimekubali laana inikubali nigeukie.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Sinaenda ndani.
Ndani kwenu hapa?
Jamani, kwani na mimi si mwana familia?
Mwanafamilia umetambulishwa juzi ukabeba mabegi. Yaani wewe toka ulivyoambiwa tu mzee Makoti ni baba yako basi ukahamisha makazi. Kwani alikwambia uhamie?
Jamani, nyinyi mmeniambia mwenyewe baba yangu. Mimi na mimi nikakubali kabisa pamoja na sura yake jinsi ilivyo. Nikasema atakuwa baba yangu. Nimehamia kwenye hii familia bado tena unaninyanyasa.
Sasa kwani ulikaribishwa wewe? Si uliambiwa tu wewe kwamba ni baba yangu? Yaani kosa kuambiwa baba yangu. Sasa ina maana yule mzee kama kazaazaa wengine mtu akikwambia tu wewe mwanangu kahamia. Kwani una kwako wewe?
Lakini wewe zamani si nilikuwa nakuonea wewe.
Zamani sio sasa hivi. Yaani kwanza ulivyokuwa na ajabu wewe, cha kwanza hapo umesababisha sisi tumekuwa hatuna amani humu ndani. Yaani tumekuwa tu varangati varangati tunaishi ishi tu. Na kingine kwanza wewe umekuwa unatujazia choo sana. Toka tumekaa hapa yule dada yangu mpaka akawa olewi kama alitupiwa jini na yeye. Mpaka tunafikia umri ule anaenda chooni kwa siku mara 6 lakini hajawahi kujaza choo. Wewe umekuja juzi tu choo kimejaa.
Unanyanyasa eh? Oh, haina noma.
Na sasa hivi ratiba kula inabadilika. Yaani nakwambia nikiwa niko mimi na wewe tu. Wewe asubuhi hakuna kula.
Ah.
Ndio nishakwambia asubuhi hakuna kula.
Jamani.
Mchana utakula kama ukipikwa ugali. Ukipikwa ubwabwa hakuna kula.
Ubwabwa tena, sio ubwabwa na kwa asili tena.
Ukipikwa ugali utakula, ubwabwa hakuna kula. Usiku yani ukiona bandama yangu imefurahi siku hiyo ndo utakula. Lakini kama bandama haijafurahi basi ujue hutokula. Na endapo ukamwambia huyu mzee huyu mtakacho kufanya wewe utakuja kushangaa.
Mimi nene ni ndugu, ni ukoo mmoja, baba yetu mmoja mimi na wewe.
Kazi ya kunenepa nenepa tu kwa watu.
Wewe nyanya, haina noma, kutesa siku za baba.
Tafuta kwako. Nenda, si ulikuwa unaenda huko?
Si huku, si huku, hata sielewa. Wewe ushanichanganya. Leo naonewa hadi na mtoto mdogo. Hapo yeye mdogo wangu basi tu juu. Yeye leo mama yangu. Haya ndio maisha yenyewe bwana. Haina noma. Nyumba hii kama pagari yani.
Ukiangalia sura ni kabisa mzee Makoti. Yaani anajua kumlisisha kila kitu.
Kwa mimi nafanana baba yangu eh.
Sasa kwani unamkataa kati mzee kashakwambia wewe ni babake? Hebu nenda ndani huko.
Haina noma mama yangu bwana. Yote maisha eh. Kila la heri.
Ningekuwa na uwezo mimi ningejizaa mwenyewe, singezaliwa kwenye familia yenye mikosi kama hii.
Hapo umekutana na Doni. Unajua binti, mimi nataka nikutengenezee maisha. Maisha. Unajua maisha? Maisha bado hujayapatia. Lakini kwa sasa nataka sasa nikuweke kwenye njia yani za kutengeneza maisha vizuri. Achana na vijana wa kulandalanda, achana na watu wengine. Sisi ndio madoni. Yani hapa tunakuwa tuna tengeneza maisha. Unaonaje binti?
Yaani ama kweli nina mikosi kabisa, mimi nina mikosi. Imefika hatua mimi kutongozwa na wazee sasa. Jamani, umri wenyewe bado mdogo huu. Mzee kama wewe ninakupeleka wapi? Mwenye kichwa kibaya kama mkorosho loko samabibo. Mimi nitakupeleka wapi we mzee? Mwangalie miwani yake. Kuto kupita mtaani una miwani kama daktari wa corona. Unataka kunitongoza mimi? Mimi sasa mimi nikijipima wewe hauna watoto kama mimi kweli wewe?
Mimi mtoto wa juzi, wewe ninakupeleka wapi mzee wangu? Utanihudumia kwa lipi? Ambacho utanihudumia mimi wewe ukaniridhisha. Nitakupenda kwa lipi wewe mzee wewe? Eh?
Unasema? Yaani usiwe na hofu. Unafikiri vijana watakutengenezea nini? Nina uhakika, yani hujapatiwa hata shilingi 500 kwa vijana. Lakini mimi hapa kwanza kwa leo tu nataka nikupe hela ya matumizi. Hey! Nakupa hela za matumizi. Sasa wewe vijana wanakuchezea, hawakupi hata hela za matumizi.
Hapo kwenye idara ya hela tonge kwa na umri kama miaka ya karne.
Unaona? Ndio maana kwa
Nakupenda hivyo hivyo. Hela ndio kila kitu. Nataka nishangae.
huna hata simu, nataka ni
Maana hapo ulipo najua kabisa nguvu we huna, labda kwenye hizo pesa.
we hey, labda sio yote pa poda. Nakwambia no, kwanza shika hela kama hizi.
Mapokea kwa nidhamu. Watu ngoja sasa kwanza watu wasije wakaniona nikaanza kuibua mapema.
Wahuni watakuvamia. Yaani ujihadhari, unaweka vizuri hela.
Hela hii.
Sawa?
Hapo sasa tuongee vizuri.
Sawa.
We mzee, mbona kijana kabisa wewe? Yaani tena unaita, unafaa kabisa kuwa na mtu kama mimi.
We niangalie tu kwanza jinsi navyotilia vizuri.
Wewe unaita kabisa, hauna nyingine huko.
Sasa nimewaita ili mnieleze vizuri. Huu mwezi wa 15, hii mimba gani? Yaani mimba zote sijawahi kuona ikafika miezi 15. Mimba ina mwezi wa 15, mtu ajifungui, hana dalili zozote za kusema huyu ataenda leba kesho, kesho kutwa. Hasikii uchungu huyu mdada huyu. Sasa nyinyi kama wazazi mnatakiwa mniambie sehemu ya kwanza mliokutaniana ni wapi, sehemu gani, ili twende tukatambika. Usikute labda sehemu mloenda kuna watu waliweka vimbola vyao.
Machakani.
Sasa ndio umeambiwa useme mpaka tulipokutania.
Kwani uongo sisi tumekutania machakani, unakataa nini? Tukafanya hilo tambiko, mimi nishachoka jamani. Huyu hapa mwenyewe alilazimisha, mimi nilikuwa sitaki, huyu akanilazimisha.
Akakulazimisha.
Sasa hizo unazozitoa ni siri. Sawa. Huyu katuita hapa sio tuongelee masuala ya vichakani siku ilivyokuwa.
Si ndio tukafanya matambiko?
Sawa. Ah, sawa tuachane. Ila tukiachana na hayo bwana shemeji mdogo wangu, mimi labda nikwambie kitu kimoja. Hilo swala sio wewe tu. Mimi mwenyewe nimefika hatua sasa hii mimba, mimi mwenyewe baba wa mtoto inanitisha. Kwa sababu usiku wa kuamkia jana, ile usiku wa juzi, nimelala usiku nasikia mlio wa bodaboda huko kwenye hili tumbo.
Wewe umesikia mlio bodaboda? Mimi jana nimelala nimesikia trekta, na sio hilo tu. Hii mimba inavibweka. Usiku mtoto akiwa anageuka upande wa pili, basi humu wote humu ndani kama vile umepitiwa na bonde la ufa, kikikili kikili, kila mtu atulii kiki kiki. Mtoto usiku anacheka tumboni. Sasa sijui shida ni nini.
Sio kucheka tu. Mimi usiku sasa wa kuamkia leo asubuhi ya leo nilikuwa nasikia nyimbo ya Singeli. Nasikia kabisa ile hakunaga ushemeji tunakula, nasikia inaga ushemeji tunakulaga kwenye hili tumbo lake. Sasa najiuliza huyu mtoto tunazaa mtoto au anazaliwa jini? Na sasa hivi ndo kama unavyosema imefika miezi 15. Sasa najiuliza humo ndani ndo amekuwa humo humo anasoma humo humo au inakuwaje?
Labda mama mwenye mtoto yeye atueleze vizuri shida ni nini tumboni, sijui, kwa sababu kama chupa imepasuka muda, chupa imepasuka ikiwa na miezi 6 mimba hii.
Sio 6, ni 7. Mwezi wa 7 ndo chupa ilipasuka. Nilikuwa nimeenda chooni kujisaidia mwenyewe. Nafika pale nainama nasikia pwa. Nikaona ni nini? Sijui chupa, nikasema, sasa mbona chupa imepasuka? Sasa mbona? Nikasema labda uchungu nitasikia labda kesho yake au siku hiyo hiyo. Mpaka leo nasikiliziaga kusikia uchungu, sisikii. Labda huyu alinilaza staili mbaya huyu kipindi ananipa mimba. Kwanza alinilazimisha.
Kweli.
Umesahau ulivyokuwa umenilaza chali ilivyokuwa inaingia mimba.
Sasa hapo ndo naharibu.
Wewe umesahau.
Nimeshakwambia tunaongea masuala mengine unaanza kuingiza ni kulaza chali ili weje.
Sasa mbona umenisema? Nyie twendeni tukafanye matambiko.
Wewe mbona chupa ilivyopasuka ukuja kuniletea hata kifuniko kunionyesha kwamba kweli chupa ilivyopasuka kuna vipande vipande vya chupa na vipande vipande vya mfuniko. Chupa za chai mbona zikipasukaga unanionyesha humo ndani vitu vilivyobakia. Lakini ulisema tu kwamba chupa imepasuka lakini sijaona cha mfuniko wala cha chochote.
Basi tusikilizane, kwa sababu hii mimba ni ya kwenu nyie. Cha kufanya au tumfanyie operation sisi, tutafute njia yoyote ambayo tutaweza kumtoa mtoto. Kama tutaita lockdown ama kama tutatumia jeki, ili kikubwa tu mimba itoke. Cha kufanya hapa, yani tutumie zana zozote zenye ncha kali. Mimi nitakuwa mshonaji. Baada hapo nitaweza nikakushona.
Basi.
Sindano zipo zile sindano za nguo ndani zipo. Kwa sababu mimi mwenyewe sikufichi shemeji. Sawa, shemeji mdogo wangu. Mimi mwenyewe nimechoka hii hali. Kwa sababu kuna siku nimetaka kuchoma kisu, nimeshika kisu kabisa hivi. Hii mimba nataka nichome, mtoto kahamia mgongoni. Kwa mimba ikawa imekaa hivi huku nyuma hivi. Usiku alikuwa amelala, alikuwa hajitambui. Ila leo nimeamua tutoe hiyo siri. Huyu mtoto, yani mtoto tunaweza kushangaa tumezaa jadu mantala.
Tatizo hajawahi kwenda kliniki toka mimba ina mwezi wa kwanza mpaka inafika hapo. Ndio shida.
Kwa kliniki nikataje jina gani? Nikataje jina gani kliniki lako au?
Kwa hiyo unaona aibu. Mwandika hata mzee Makoti.
Nimekusimamisha hapa, nina shida na wewe, tena shida nzito. Kwa sababu siku hizi bwana wewe sikuelewi. Ilo bichwa lako limekuwa kubwa, siku utafikiri na maboga ya kiangazi. Unitafuti, unipigii simu. Eh? Hata nikisema nitumie watoto wakuijie, huji. Kila anachokifanya wewe hunisikizi kwa chochote. Nimekukosea kitu gani? Na kama ni kosa nimefanya, situkae tuzungumze yaishe. Kosa gani analofanya mtu asamehewi? Kosa gani analofanya mtu amkae chini mkazungumza? Kuna kusuluhisha kwa staili hiyo.
Unajua kumbe sijakwambia. Unajua nimesahau, ndio maana mimi nasemaga sometimes ubongo wangu kama wamende, yani najisahau. Kuna muda waga najisahau hadi mwenyewe najiuliza mimi ni nani. Kumbe mimi mbona nina mimba? Yaani mimi nina mimba muda mrefu tu nina mimba.
Una mimba wewe?
Eti tena nina mimba. Sama ndio maana nakwambia ubongo wangu una matatizo. Kuna mtu nimempa mimba. Umeona sasa tokea nilipompa mtu ile mimba na kutokana ile mimba na misukosuko nikasemaje, bora nibaki na hii mimba lakini sio kuendelea kuwa na huyu dada. Ndio maana mimi nikasema nifanye nini, nikuache kimya kimya. Umeona ndio maana nimekukaushia kwa mimi nina mimba. Kwa mtu nimempa mimba na mlea.
Sasa kwani ukimpa mtu mimba ndio wengine maendeleo tuende, ndio wengine mapenzi hayaendelei? Mimba yake inazuia nini mimi na wewe? Kama umempa, si umesema umempa kwa bahati mbaya, si basi unamwambia ilikuwa bahati mbaya, tunaendelea na mapenzi yetu.
Yaani wewe sasa usitaki nikwambie masuala yaliyopo ndani ya kichwa changu na ndani ya moyo wangu. Hiyo mimba yenyewe ninayokuambia dadangu, yani sio ina misukosuko yake. Ushanielewa? Ndio maana hapo umenikuta ground kwenye uwanja nimekaa na tafakari, nilikuwa naitafakari ile mimba inakuwaje? Ushanielewa? Kwa sitaki nifungulie huko sana, ila kikubwa ni kwamba mimi sikuhitaji, fanya yako. Sawa? Najua uta misunderstand, najua utanimisi, lakini from nowhere everybody can see. You know, so leave me alone.
Kwa sasa hivi una mke.
Na mke.
Unakaribia kuitwa baba fulani, si baba nani. Kwa sasa hivi baba kijacho. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka nipate wake kwamba tumeachana ama hatujaachana kwa taarifa yako. Sina hata mpango na wewe, sina shida na wewe hapa nilipo. Nina sugar daddy sasa hivi, hilo linaitwa bonge la bwana. Sijui kama unalielewa. Linanihonga nikitakacho, najisevia nachokijisikia mimi. Kwa hiyo sasa hivi watu kama nyinyi vijana wadogo wadogo sasa hivi. Naomba ukae mita 100, yani nitakapokatiza popote utakaponiona, kaa mita 100 na mimi, tusijuane.
Yaani mimi naona unanichekesha tu. Mimi nakuonea huruma wewe, eh? Utazunguka dunia nzima huwezi kupata bwana mvivu kutafuta hela kama mimi. Umeona bwana? Yaani dunia nzima niko peke yangu tu ndo mvivu kutafuta hela. Eh? Huwezi kupata bwana mgonjwa mgonjwa kama mimi ambaye wiki haiwezi kupita nimeumwa, mara nimeumwa gono, mara homa, mara malaria. Utapata wapi bwana kama mimi? Wewe unajishaua, tunajua leo inauma lakini inabidi ujikaze. Kwa hiyo hainistui. Uwe na bwana mwenye pesa, uwe na pedeshe, uwe na mzee, uwe na mtoto, mimi hainihusu, hainistui.
Sasa hayo majani yataisha kwa sababu toka umenisimamisha hapa hakuna unachoongea chochote zaidi ya kukatakata majani. Hayo majani mkononi yataisha, utaingia kukata mengine. Wewe sema ulichonisimamisha hapa kitu gani?
Aha, kama nataka tuende kijadajada mimi mwenyewe nayaweza. Upo? Nilichokusimamishia hapa bwana, mimi nataka unisamee. Nimekosea ndio, nakiri kosa, ulinifumania nini, tukakorofishana. Naomba unisamee, mapenzi yaendelee kama zamani. Sasa hivi nimetulia mtoto watu, nikajipa mwenyewe likizo ya kutafuta utulivu. Nimejikalisha nyumbani sasa hivi sina mwanaume mwingine yoyote, ninakutegemea wewe tu. Naomba unisamee Ndusu, turudiane. Basi.
Huyo Mungu angekuwa anaomba kwa staili hiyo, sasa hivi mijeledi ingeshashuka duniani, kila mtu kashapigwa. Naomba unisikilize. Mimi nina shida. Mungu anaomba hivyo. Sasa ndo
Nimeongea na Mungu, naongea na wewe.
sasa si ndo nachukulia mfano mwanaume si ndo anakuwa kichwa kwenye nyumba, anasimama kama Mungu hapa. Kwa hiyo kama umesimama na Mungu wako mimi, kwa hiyo sasa hapo msamaha kwa staili hiyo, kwanza mtu aombe hivyo msamaha. Na kingine, mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano mapya. Mchumba wangu mimi yuko tumboni hajazaliwa. Naomba usije ukaniharibia mahusiano yangu.
Sasa kama hajazaliwa mimi nina cover kwanza, kishazaliwa nitakaa pembeni. Atakapozaliwa nitamwangalia anafaa fai. Bwana, tukiacha yote. Mimi nataka unisamee Ndusu, sitaki mambo mengine kabisa yote kusikiliza. Nimekwambia naomba unisamee.
Hivi unajua mimi nalea mimba? Jirani yetu tumepiga ultrasound ana mtoto wa kike tumboni. Nimeanza kuhudumia mapema. Bora nihudumie mimba akikua kidogo atanisikiliza kuliko wewe. Leo nakufumania na tena usiniangalie kwa macho ya matamanio. Mimi unavyoniona hapa nimeamua kuvumilia mpaka atakapozaliwa. Nitamlea mwenyewe kwa mikono yangu salama.
Kwa ina maana Ndusu unitaki tena?
Sikutaki eh.
Unitaki tena?
Mapenzi yalishaisha. Umesababisha nimeiba nguo sana za dada yangu. Nimeiba hadi nguo zake za ndani na kuletea wewe.
Kwani nilikuwa nakutuma uibe uniletee, si shida zako mwenyewe na shobo zako? Na kwa taifa yako mimi mwenyewe sikutaki vile vile. Mimi kwa kubeza memeza mwanaume huo muda uaga sinaga. Nilikuwa nataka nikupime tu nione kwamba yanawezekana. Mizali ushaniambia utaki, basi na mimi sitaki. Na ole wako nikono unafita sehemu unanisimamisha, si unaniitaita, ukome.
Mimi mwenyewe nakwambia ukome. Mimi mwenyewe mke wa mtu. Mimi mwenyewe mume wa mtu vile vile.
Kama wewe mume wa mtu, mimi mke wa mtu. Na mwanamume nilompata sasa hivi nakwambia hapa kijijini mtakoma, nimepata mwanaume. Nyinyi wengine wote sioni kama mna wanaume. Nilompata mimi ndo mwanaume.
Sasa haina shida.
Unasemaje?
Unasemaje ni unataka kupigana?
Unasemaje?
Wewe mwenyewe unasemaje?
Shida yako nini?
Wewe mwenyewe shida yako nini? Mimi mwenyewe nipo kwenye mahusiano vile vile. Usinisumbue tena, usining'ang'anie kama tunda na Whozu.
Babu wewe, mimi mwenyewe usining'ang'anie vile vile. Mimi mwenyewe niko kwenye mahusiano chana mimi kwanza. Nilikuwa nakujaribu tu lakini huna lolote. Utanipeleka wapi wewe mimi?
Nikishashiba hata mapenzi yenyewe yanapoteaga kichwani. Sina hamu ya mapenzi nikishashiba. Kuja kufosia na mapenzi tu. Hivyo mbona mimba yako ina tamaa sana?
Kwa sababu ni mimba ya kizazi kipya.
Kwa kumbe kuna mimba za vizazi vya zamani na kuna mimba za vizazi vipya. Unajua sijawahi kuona mimba mtu anatamani kulamba chuma. Yaani wewe unatamani ulambe chuma tu roho yako ilizike.
Wewe na wewe mdogo wangu unaongea ongea wewe. Yaani wewe kwanza una bahati tu kuzaliwa mwanamke, ungezaliwa mwanamke wewe. Sema basi tu. Mambo ya chuma chuma, mambo ya chuma chuma nini? Sio chuma tu, kuna vitu vingine ambavyo vijui wewe. Kaa kimya.
Kwa sababu umezidi. Mara uniambie kaniletee magadi, unajisikia kulamba magadi. Hapo hapo mimba inajisikia kutafuna mawe. Wenzako wanakula udongo, wanakula ndimu, lakini wewe hivyo vitu hujawahi kuvitamani. Mimba yako inataka vitu personal. Yaani vitu vya ajabu ajabu.
Sasa wewe mambo ya wewe nitamani tamani nini? Mimi si ndimu, ni mimba ambayo inaniambia kutokula ndimu. Hapa penyewe natamani tu wewe, natamani kwa palako, harufu yako naitamani angalau isogee hata hapa tu, hata kidogo tu nisikie. Nisikie kwa sababu kwa palako inanuka vizuri. Kwa hiyo natamani nikwambie na mdogo wangu lakini nashindwa. Ila nimeshakwambia. Ila sijakulazimisha kama usogee au usisogee, ila message send. Nimekwambia tu kwamba nasikia harufu yako wewe mdogo wangu ni nzuri kwenye mimba yangu. Sio mimi, ni mimba yangu. Ndio inataka hivyo yani.
Yaani wewe kila kitu unaisingizia mimba, sio mimi ni mimba. Kila unachokifanya unaisingizia mimba. Kwa sababu hiyo laana unakuja kubeba mimba za watu wengine hawaeleweki. Unakuja kubeba mimba sijui ya kaka yako huku, sijui shemeji.
Hey. Sasa mbona laana, sasa mbona?
Kwa sababu umezidi wewe. Mimba gani hiyo mtu hata kliniki uende? Usiende kliniki hata siku moja.
Kliniki nikafanyaje? Nimeshakwambia sina baba. Hivyo wewe kliniki ya mbona unataka kunichanganya? Unataka nipate uchungu sasa hivi? Kliniki nikaseme nani sasa? Aya, mtoto anaitwa nani? Mpe jina, mpe jina nikaseme anaitwa nani huyu?
Na unampa jina mtoto, mimi ndo nilikugea mimba.
Sasa unaponiambia niende kliniki, mnanikumbusha machungu.
Mfata alikugea mimba. Machungu, kwa hiyo mimba ulipata ukiwa na machungu. Si ulikuwa umefurahi mwenyewe, baba anakusifia eti mwanangu bikra, sijui nini na nini, wewe basi unasema na mimi sitoitoa. Ulikuwa huna hata aibu, ile lizee nalo linadanganya. Kuna sura za kuona bikra hivi, sura hii kweli?
Sasa tuache mdogo wangu naye masiara, eh? Tuongee kitu cha maana sasa. Mimi hapa nataka nikutume. Wewe kama mdogo wangu nihurumie na yeye siku zingine ukiachana mambo ya kupewa mimba. Nataka nikutume pale kwa jirani yetu Juma yule. Ukaniletee kiatu chake kile ambacho kimeshaisha, kile kinanuka, kinatoa harufu kile. Hicho hicho ndo nakitaka, yani natamani kukinusa yani. Na hisi ndo nitapata uchungu.
Sasa kunapoelekea utatamani makalio yangu. Utaniambia tu siku. Mdogo wangu Ndusu, njoo niinamie ninuse makalio yako. Mimba imetaka. Sio wewe, ni mimba.
Unajua bana, mke wangu mimi nimekaa
Wewe. Samba na mke wako, usiniite mke wako.
dadangu basi sister.
Bogoyo wewe.
Ndio hivyo. Usone mimi nipo kimya. Mimi nimekaa nimetafakari we. Nimeona bora nijichange, nikomae, nibebe zege, nifanyaje? Niende nikanunue bomu nikupe umeze. Imradi hiyo mimba ilipuke. Kwa sababu mimba gani?
Sasa mama ni umpe bomu nani?
Si wewe umeze, kwa sababu mimba gani? Kwanza mtoto mbea, yani ndio kwanza yuko tumboni tu mbea. Yaani usiku nimekushika, nimekutekenya, eti nakutekenya wewe afu anacheka yeye. Huyo mtoto bala.
Sasa wewe shida yako nini?
Yaani watu wanakuta basi sometimes tumekaa tu hivi tunapiga story zetu za watu wazima, unakuta mtoto anaguna. Sasa huyo mtoto au balaa?
Kwani hili balaa nani ameliingiza kama sio wewe? Wewe ndo una balaa square, yaani una balaa mara mbili wewe, una balaa mabalaa mabalaa na mabalaa.
Mimi sina balaa, ila nikwambie kitu kimoja sawa. Mimi nasikia mtaani tu watu wanasemaga watoto wengine wanafuataga sura za bibi zao, wengine wanafuataga sura za babu zao. Sasa hapa najiuliza, huyu mtoto akizaliwa afu akafuata sura ya babu yake inakuwaje? Yaani mimi bado najiuliza vitu vingi kutokana na hii mimba. Hii mimba ya ajabu, kizumbezumbe.
Sasa usinitukane. We niambie hapa, unataka nini? Sio naona ngo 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 mimba mimba. Haya, sema shida yako nini? Sasa mbona unatukana mimba yangu? Sasa mbona?
Sikia sasa, mimi shida yangu kubwa nataka mimi na wewe tutoke hapa mguu kwa mguu, twende hadi polisi tukaishtaki na tuiache mimba. Bora hii mimba tuachie polisi, sisi turudi nyumbani tukiwa mikono mitupu tuwe salama. Lakini sio kila siku tunakaa na mimba ambayo ya ajabu.
Yaani mimi nakutekenya wewe afu anacheka yeye huyu mtoto.
Hapo kweli nina baba mtoto. Yaani tupeleke mimba polisi.
Tuiache pale, tuambie kabisa sisi imetushinda hii mimba jeuri, mtoto ana miezi 10 na ngapi?
Tuiache.
15. Sasa miezi 15 mimba ngapi hapo? Miezi 15 7 7 7 na nusu 7 na nusu. Ina maana mimba mbili hapo, nazaa njiti wawili hapo. Si bora tukaiache polisi turudi nyumbani wenyewe.
Wewe hapo unashindwa kuniua tu. Yaani hapo natamani nife. Unaweza ukaenda polisi ukaacha mimba? Wewe nakuuliza, unaweza ukaenda polisi ukaacha mimba?
Sasa ndio tunawaambia wao wanaweza wakakupiga hata bastola au akapiga hata, kwa sababu mtoto anaweka mtoto hapa pa. Mtoto kafa basi. Unaondoka na tumbo lako liko jeupe, tunaondoka mzima, tunarudi nyumbani, tunaendeleza maisha.
Ehe. Nilizani umeondoka, kumbe upo. Hivi wewe nataka nikuulize. Unanisikia lakini mbona uniangalie?
Sasa mbona nakusikia, sasa mbona jamani nakusikia.
Yaani sasa hapa mimi nashindwa sasa la kufanya mwishoni. Sasa mbona hii mimba hujifungui?
Sasa unaniuliza mimi ndo nimeingia humu tumboni jamani baba, na wewe una maswali gani na wewe?
Halafu unakula sana kwa siku, unakula mara 6. We, kuhemea huko nitahemeaje sasa?
Sasa baba jamani. Hivi kweli jamani, mimi unaniona hapa siko peke yangu. Mimi humu sijui kama kuna watoto watatu au wanne au watano. Sijui. Mimi nikisikia njaa mimi sina kula.
Sasa wewe unatushinda tabia sasa. Ulaji gani huu? Mara yani kwa kuta mara 6 kutwa nzima, halafu sufuria kubwa.
Sasa babangu jamani, wewe umenizaa, umeshanizaa, inabidi unihudumie tu hapa, bahati mbaya lakini unanihudumia. Ukishindwa matumizi si unamwambia baba
Bwana
mtoto, unamwambia baba mtoto na yeye anahudumia mlo mmoja.
bwana, hili nani? Fanya maarifa. Fanya maarifa yoyote. Hata kwa mganga wa kienyeji uende likatumbuliwa hili litoke. Hapana, nani ataanza kukuhemea tumbo hili? Nani atakuhemea chakula?
Sasa babangu kama ni mapacha je? Watu wanazaaga hata mapacha wanne hata watano wanazaaga. Sasa mimi jamani, sio kwamba napenda kula, ni bahati mbaya kula ni mtoto ndo watoto ndo wanataka kula. Sasa mimi nifanyaje?
Wako wangapi? Wako wangapi? Wanataka kula wako wangapi?
Sasa kama sita je, mimi sijui. Kwani kula ndo mnaninyanyasa, mnaninyanyasa kula tu. Kula tu mnaninyanyasa. Na nyie sasa mmenichosha sasa. Wewe baba, wewe babangu kabisa. Unaninyanyasa mimi kula saa mbona unaninyanyasa saa mbona?
Huo ni upendo wako. Mimi nilikwambia, nilikusomea mara saba mara saba, na wanasema kwamba 7 mara 70. Wewe ukuzingatia kigezo na masharti. Ni kwa nini?
Basi nipeleke kwa mganga nikatumbuliwe kama linatumbuliwa.
Nenda we mwenyewe, mimi sio kazi yangu.
Kama limekuwa jipu, nipeleke kwa mganga nikatumbuliwe.
Nenda we mwenyewe kwanza, anza kwa sasa hivi kwenda. Aha.
Kama unaninyanyasa nyanyasa.
Mwana haramu wewe. Unaambiwa huambiliki. Sasa hivi tufanye nini? Sasa hivi sasa angalia, miezi inapita, inapita, inapita. Iweje sasa?
Sasa iweje si unizalishe? Kama wewe doctor au nurse nizalishe. Unadhani mimi sipendi kuzaa?
Mimi nilikwambia nimlete nani utumbuliwe, unakataa. Hilo la kwako.
Kwa sababu mpango wako mpaka dakika hii siuelewi, siuelewi, siuelewi. Upo? Umenitumia wewe muda tu unaenda yani, eh? Nimejigarangua mtoto watu kila staili nimekupa. Kila muda unaohitaji wewe mimi ninajitoa. Lakini wewe sikusikii mpango wowote, sikusikii kama una maisha yote na mimi, sikusikii kuongea chochote kuhusu mimi. Yaani ongea basi hata siku moja niongelee, ongea hata neno. Nipate kidogo na mimi kujua kama labda nina mwanaume. Tena kwa bahati mbaya zaidi umenitia mikosi mzee. Umenifanya pa kijijini utafikiri peke yangu ndo nimezaa albino. Yaani umenifanya mimi hakuna mwanaume anayenitaka. Hakuna mwana, yani yote nitakayefuata mimi hakuna anayeniweza. Ukiuliza unatoka sijui una sijui mchawi sijui mganga wewe mzee, watu wote kijiji kizima sasa hivi kinajua kama mimi ninatembea na wewe. Umeniharibia soko. Kazi yangu ilikuwa udanganyifu, na siku hizi huduma zimepungua. Au sijui ndio ushanichoka? Maana wanaume mkishamtumia sana mwanamke sasa unaanza kumchoka na huduma zinapungua, sio kama zamani. Sasa hapa mimi nataka muafaka. Nataka leo kieleweke. Kuachana na wewe siwezi kwa sababu hakuna anayenitaka. Nataka kujua mimi mwenendo wa maisha yangu inakuwaje, kwa sababu wewe ninavyokuona unakaribia kufa. Na mimi tangu mpaka nafika umri sijawahi kuitwa mke wa mtu. Upo mzee? Mimi ninachokitaka hapa ni ndoa, ni ndoa nifunge pamoja na wewe.
Yaani vyovyote itakavyokuwa sawa, nikiambiwa kaolewa na mzee, sijui kafanyaje, sawa, mimi siogopi kashfa, lakini na mimi anaitwa mke wa mtu, Mrs fulani, inaeleweka. Ndio nakwambia hivyo. Mimi nachotaka kufunga ndoa na wewe, at least tutakapokufa nipate kujilisi hata kajumba kama unako. Najua umri kama huwezi kukosa mashamba. Basi nilisi hata shamba kwamba mjane yule jamani, mumeo kamwachia shamba hili, mumeo kamwachia nyumba hii, kieleweke. Nataka kujua nini muafaka baina yangu mimi na wewe tu. Jichekeshe.
Mimi nilikwambiaje? Nilikwambia wewe kwa sababu tumeshaungana, hatuachani. Kwa sasa hivi mimi nakuchukua na kubeba, ila ile swala la kufa lile unajidanganya. Mimi nina wanawake watano waliokufa, wewe utakuwa wa sita kufa.
Kwa mia sita.
Sasa mnakataa nini? Mimi nimesema huyu ni mama yenu, hakuna ubishi mwingine, kwa sababu mimi nimeshamleta na hapa ndio atakuwa mama yenu. Mmenielewa?
Hata mimi unajua baba nashangaa. Nyie mnakataa kataa nini? Nataka mchagulie baba yenu demu. Nataka mchagulie baba yenu mke. Hey, mama akataliwi jamani. Wewe na wewe kama baba nani? Mmekaka sijui mmekaka. Unakaa unabishabisha nini sasa? Wenye mwenyewe hapa tuna majanga. Tuna majanga ya mimba haizaliwi. Nataka mlete tena majanga mengine. Nyie shida yenu nini jamani? Sisi tukubaliane mama yetu huyu hapa tupikiaga hata kutupikia.
Tatizo wewe dada nawe hujui kwa nini sisi tunakataa. Mimi ndio maana nasemaga hii familia sisi tumerogwa. Yaani tukaaguliwe kabisa ili ubongo wetu kae sawa. Kama hatujatupiwa zongo, sijui. Yaani kama hatujatupiwa sisi majini. Kwa sababu mimi huyu alikuwa demu wangu.
Hey!
Hakuna cha kushangaa. Mnashangaa nini? Yaani hapa hakuna cha kushangaa kwa sababu huyu mimi nishashaga na mtu.
Na mtu mwenyewe sio mtu mwingine, ni mimi mwenyewe.
Toba.
Mimi alikuwa demu wangu huyu mimi. Mimi demu wangu nimemwacha juzi tu. Ina maana mimi wakati namwacha huyu juzi alikuwa tayari na mahusiano na nani? Na baba.
Na mimi najua.
Usitulisha kufumaniana mimi na wewe si siku ile pale kwenye majani.
Ndio.
Wewe kabla hatujawa mimi na yeye mashemeji. Umeona? Lakini mimi nilimwambia huyu kwamba mimi sasa hivi sikutaki kwa sababu gani? Ni kuna mtu nishampa mimba ambaye ndo dada yangu mpenzi wangu. Kwa ndo mimi tumeacha. Sasa bado tena tunaletewa bala hapo, bado tuna majanga ya mimba hii usiku inatusumbua ina jamba. Bado tuna majanga, baba yetu ana sura mbaya kama Kagere. Bado tena unatuletea tena majanga tena tuwe na mama mdogo mdogo kama wewe ambaye alishakuwa demu wetu. Sasa hii inakuwa nyumba vitimtimu.
Sasa ndo ninasema hivi. Haijalishi umeniacha, haijalishi tumeachana juzi, bado tunaendelea, hatujaachana. Ndo nimeshafika na ndo mama yenu. Mtake msitake, baba yenu ameshasema mimi ndo mama yenu. Mpo? Kwani kama tumeshaachana mimi we mzee nikuta mimi bikra. Amenikuta tayari nimeshatumika mpaka inabidi tusaidie na michanga ili kuweka sugu. Kwa hiyo amnitishi, na sio kwamba nilipita na nyinyi tu, wapo na wengine wengi. Yeye mwenyewe anajua kashapita na wengi, kila mmoja hapo na mama yake. Kama sikosei. Kwa hiyo msinichanganye na msinitishe, afu siogopi chochote. Na niko kamili gada na ndo nimeshaingia umndani na ninapanga majukumu. Sikiliza wewe. Pakipambazuka asubuhi umeona uwanja atakaofagia, maana naona mndani nyinyi sasa wavivu wavivu. Alafu na wewe mwenye mimba wewe, jikoni kutoka kuna kuhusu kuanzia asubuhi mpaka giza linaingia. Wewe tukimaliza kikao kafate mabegi yangu nyumbani kwangu. Mume wangu sijui umenielewa hapo?